Naomba pia nichukue fursa hii niwashukuru kwa mahudhurio yenu kwa wingi, kadri ambavyo mlivyotakiwa mhudhurie ndio mlivyokuja. Kwa hivyo nawashukuru sana. Tunajua mna majukumu mengi huko mmeacha, lakini ili majukumu yetu yaende vizuri, tumeonekana tunahitajika na hapa tupate mafunzo, tupate uelewa kwenye kijambo chetu hichi, ili hayo tuliokuwa tunayo huko yaende yakafanyike vizuri. Naomba niseme machache kuhusu mafunzo yetu ya leo. Mafunzo yetu ya leo ni e-procurement, manake kuanza kununua kwa kupitia kwenye mitandao. Nadhani tumeona sasa hivi tumeanza kwenye malipo, kwenye e-office, sasa hivi tunaingia kwenye e-register. Kwa hivyo tukaonekana na manunuzi tusiwache nyuma, na wao wametakiwa waingie katika mfumo huu. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa leo ni kufahamishwa, na imani kwamba tutayasikiliza, tutauliza masuala sana, hasa watu wa manunuzi. Kwa hivyo naomba tutoe mashirikiano na imani kwamba tutafanya vizuri.
Tuclick kwenye project kwa ajili ya kuweza kuanza matumizi yetu ya mfumo. Kwa hiyo tukiclick kwenye project itafunguka hii taskbar ambayo hii itaonesha tenda zote ambazo yule mtu husika alo login katika huu mfumo tayari ashawahi kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hizi zote ni tenda ambazo yeye tayari ashawahi kuzifanyia kazi. To be honest, kuna 115. Tumechagua buyers 4 kwa sababu mara nyingi unaweza kwani kuchagua buyer 1, buyer 2, buyer 3. Ukienda buyer 1 pale ukiangalia ile list kuna almost 400 na sasa hivi. Kwa hiyo yani inakuwa hakuna tenda ambayo uta create ukisema ununuzi wa vifaa vya usafi tayari imo, sijui ununuzi wa site equipment tayari imo. Kwa hiyo inakuwa kama kuna duplication. Kwa hiyo unaona tunasema bora tuchague na hizi mbele mbele ili kidogo iwe afadhali. Kwa hiyo pale ni tenda zote ambazo tayari ashawahi kuzifanya. Kwa hiyo pale pembeni yake kuna kialama cha show ambacho unaweza kuona mpaka tenda 70, lakini pembeni pia kabisa huku utaona kuna page. Kwa hiyo kama utakuja katika page number 1, unaweza kwenda katika page number 2, number 3 na kuendelea.
Tulichojifunza, tulichofundishwa hapa na tulichokifahamu, matumizi yetu, manunuzi yetu hapo zamani yalikuwa hayafuatilii, hayafuati ule mpango unaopangwa wa manunuzi, lakini kwa mafunzo haya ina maana wazi itakuwa ule mpango uliopangwa na wizara ndio utafuata manunuzi.